Colors.
Yeah. Kama hizo the same colors. Yeah. Ulikuwa unaongea kuhusu
Nilikuwa naongea kuhusu
Yeah, ulikuwa unaongea kuhusu chai gani? Unapewa tu daku gani?
oh, si chai oh, nani Mwiti.
Nimeingia sasa. Yeah.
Nataka so jana Diana Rose anyway moja.
Yeah.
Mind Diana Rose dawa yake ni kutomind. You don't
Yes, kumuignore.
hata unamtengeneza Mwiti, hebu ambia wayo mtu ako US
Yeah. Unaona ni ukianza kujibishana na yeye ndo itakuwa mambo mingi hapa TikTok.
ataanza kuripoti account. Unajua Mwiti, mtu ako US ako na high chances za kuripoti account yako ya
Itakuripoti najua wanapewanga priority mob na TikTok.
Sasa ni umejua
Mimi nilimblock Diana Rose. Hawezi anionangi hata ngo.
you either block or unamuignore. The best way to do ni ignorance. Ama yeye akikutaka yako.
Yeah.
The way forward.
Exactly.
Lakini ati unataka kurespond.
Hata nilikuwa naongoja kwa watu wafike 1K nikuambia nataka kuoa. Inaonekana siku hizi uko na kuma. Wewe unajua siku hizi una akili, wachane na watoto wa mili. Nilikuwa nangoja watu wafike 1K nikwambia nataka kukuoa.
Sasa Mwiti, wacha nikwambie, wacha nikwambie kabla unione.
Wewe siku hizi umekuwa kama mwanamke. Umejaza wivu na mwanamke siku hizi Collo.
Wacha nyamaza,
To.
wacha nikomande. Sikiza hapo chini nikwambie Mwiti, this is what I said. Nilisema, wacha niseme hapa ukiwa hapo usikie. People misunderstood me. Sawa sawa. Nilisema vizuri kwamba nikakuja nikawaambia basi I am sorry. Sikuwa nataka kuattack mtu. Mimi nilikuwa nasema tu promises za matanga zinakuanga mingi sana. Hata kuitwa ama kila pahali mtu ana promise kitu, mtu kitu yenye hawezi fanya. That is what mtu kitu yenye hawezi fanya. That is what I said. Don't you nini. Mimi nikasema sio mbaya, we can do, we will all support. But one thing we cannot do, msiwa promise vitu hamtafanya. Sawa sawa. That is what I said. So kama ulipata vibaya, I am sorry. Kama ilikuingia vibaya, I am sorry. But that is what I said and I still repeat what I said and I still say what I said. Thank you. That is what I said. It is very clear. Tumeona matanga mengi what Rachel Tuma was promised heaven and earth. So I think comment section ndio hawakuelewa, wakaanza kunitusi, wanasahau, wanaharibu matusi. Mimi ukinitusi naharibu matusi. Mimi mwenyewe huwa najitusi. Jina yangu mimi mwenyewe nilishaharibu. Sawa guys, ni hivyo tu nilisema. Sawa. Kwa leo siku ulikuwa na hamu. Pandisheni Mwiti. Ni hivyo tu. So haikuwa wivu ama haikuwa nini. It was just a very simple statement. Sawa sawa.
Na mimi nataka kukuuliza, ile siku tulikuwa tunakuchangia 300K ulikuwa umeshikwa jela, tukikuhurumia, ulikuwa unasema ati hakuna maorphans wengine. Wewe hukukuanga mfungwa, tulikuwa tumekosa wafungwa wengine Kamiti kwa kuwachangia 300K.
Mwiti, Mwiti, unajua I'm trying to ignore.
Tukikuchangia 300K ya cash bail, utolewe ukiwa umeshikwa by the yeah.
Peter Kioi aliniambia tuache kuongelea hii story because iliisha. I'm trying to ignore this story as much as possible.
No, mimi si ignore kwa sababu mimi kuisha na mimi lazima nikuulize.
Oh, na okay, mimi nishaongea na nikamaliza, so you can give me your comeback for the next time.
Yeah. So no, me I was just asking. Ile time tulikuwa tunakuchangia ulikuwa umeshikwa uko Kamiti. Ulikuwa umewekwa rumande. Ulikuwa umewekwa rumande na
Haya, nilikuwa umekuwa kitu gani?
tulikuwa tumekosa wafungwa wengine wa kuchangia. Next time usituulize swali kama hiyo ati kwani kuna watu wangapi wa kuchangia wenye wamekufiwa?
Ah, so, but anyway.
Hiyo ni swali gani ulikuwa unatuuliza?
Ah, but anyway, maybe I am sorry.
Pia wewe mwenyewe tulikuchangia.
I am sorry. I am sorry, but I am sorry.
Kwa hivyo tulia. Tulia. Alikuwa tumekosa watu wengine Kamiti.
I am sorry.
Kuna watu wengine Kamiti wengi tungechangia. But anyway, mimi sina bad blood, lakini hao watoto mpende msipende, we na Diana Rose tutawachangia.
Sawa. I am sorry.
Pesa si ya mtu.
Ah, mimi naye nataka wachangie. Mimi au sihitaji Diana Rose.
Pesa si ya mtu. Mnashinda kusema ati nini?
Mimi na Diana Rose hatuelewanangi.
Ati 21, anashinda akisema 21 years old na kwa America.
Hatuelewanangi na Diana Rose, usijaribu kutaja Diana Rose.
Collo, nikuulize we Diana Rose, nikuulize wewe Collo Master. Wewe mwenyewe, mimi mwenyewe niko 31, sijaipata kazi. Unataka mtoto wa 21 akatafute wapi kazi?
Wapi? Kama hata kuna mtu wa 40 hajapata kazi ya Okoth Madebe sana kazi.
Mimi niko 31 na niko tap tap daily. Niko 31 na nimechapa, nimechonga, nimetwanga, nimezunguka kwa maofisi zote, sina kazi. Mnataka yakatoe wapi kazi, atafute kazi? Mnataka kuacha mtoto wa wenyewe wa 21 years old, watu mnamwambia ati ni mtu ni adult. Adult wapi? Ule si adult, that is a kid.
Mwiti sawa.
That is a kid mwenye amekuwa na responsibility sasa ya sister yake. Mnashinda mkisema ati babake mzungu ako Amerika.
So Mwiti,
Mnajuaje atamchukua?
mimi yangu ilikuwa tu statement na nilisa apologize na iliisha. Guys, I'm sorry if I by any chance made a wrong statement. I'm sorry.
Yeah, no, mimi najibu Diana Ross na kuuliza mko sure huyo mtoto wa nani, huyo baba nani atachukua nani? Mko sure juu babake ni Mgermany, atakuwa na lifestyle mzuri. Pengine babake atakuwa na mabibi huko. Now this is a 21 year old mwenye ako na responsibility sasa ya kukua baba kwa baba wa familia. Usisahau Milly alikuanga na mabrother na sister mdogo. Brother ya Milly hata ni mdogo kushinda mtoto wake. Kushinda huyu mtoto wake, huyu mwingine nini? Brother na sister ya Milly ni wadogo. Sasa ako na three people anafaa kulea. Mnataka nani aende wapi? Mnataka achangiwe na nani? Sisi tutamchangia, sisi ndo tutamchangia. Mimi acha nikwambie, mimi hata nitamchangia. Kwanza hata nilituma 10K jana. Wanunue hiyo shamba wajenge.
Yeah, watu wamsaidie. We are there to help. Mimi statement yangu ndio watu hawakuelewa.
Wanunue shamba wajenge. Kwa nini wasijenge?
But si hata sana I will slap you. Si hata mimi ile siku kwa mchango nilikuwa nikasupport mimi na Don na Chicha na kadhalika. So guys, I support everything.
Yeah.
Statement yangu ndio hamkuelewa. I'm sorry guys. Okay, msinimeze. I am sorry. I'm sorry.
Lakini kuchanga tutachanga. Hata wewe acha nikwambie Collo, unaona nini, hata tunakupenda. Unaona ukipata hata msee ukipata shida yoyote Collo, tutakuchangia pia wewe. Imagine tutakuchangia. Tunakupenda hapa TikTok ni tunapendana sisi wote. Wewe tutakuchangia mpaka tu ushangae. Hata ukipata shida yoyote sasa useme ati ninafungiwa nyumba Collo.
Lakini shida ya Diana Ross sijui inakuanga ni unajua anaingilianga tu. Si alikuwa ametoka TikTok by the way.
Sasa nyinyi mnataka mnashinda mnasema ati tunachangia an adult. Ule that is not an adult. 21 years old hata hajui ni nini anafanya. Acha nikwambie
Kwani hebu acha nikuulize. Kwani tukichangia guys, why are you calling that child adult while tulichangia mtu wako na bwana 1 million usiku moja?
Si ndio? Imagine.
Si tulichangia sijui tata ya nini hapo usiku moja 1 million.
Tulichangia Na usiku moja na akona bwanake na alirudia bwanake na hata kwa amekuwa.
Wakarudiana the following day. Si walirudiana the following day.
Si ndio? Si ndio? Achana na huyo mtoto, achana na huyo kijana achangiwe.
Lakini TikTok iko na pesa. Hii TikTok iko na pesa. Sasa wewe piga makofi wewe. Hii ba. Enda ulie kwa choo. Huh? Guys, hii vita ya King Master na Cindy. Nani anaona script ya pili? Unajua mimi naona wale wamama wakilia hivi karibuni. Wacha leo nipige udaku, nimekawia udaku kidogo. Who is seeing another script very soon? Asiko kapoda ngima na Toti kapoda ngima na. Mtafuta hapa muende by the way. Kapoda ngima na. Nataka kuenda kaush, niko na safari. Toti kapoda ngima na ya mama. Ruoth mede ndalo. Nani Ruoth mede ndalo. Huh? Guys, script hii imemalizika kuandikwa, inafaa kuwa submitted. Hao wanataka kurudiana. Huh? Wachana waambie watu, hiyo ndio kazi yangu. I mind other people's business for a living. My name is Collins Omori, niko Nyamavila Kayole. In the next few hours nitakuwa Kakamega. Does it mean that Cindy anataka King Master ama King Master? Okay, one thing I know, King Master anahitaji Cindy more than Cindy anamhitaji. I know that. That one is 101% sure. King Master needs Cindy more than Cindy needs him. Right? Okay? Yeah. That is what I know. I don't even know, but I know that is true. Okay. Yesterday, tuangala likuchamba. Tuangala na maisha. Sahi siwezi chamba my father segment.
Naweza tama tu watu wa chini kama kina Don King wenye bado wanaanza maisha ya TikTok. Kuja Mobe hapa, Mobe ni next week watu one. Next week naenda Kisumu. Ukifinywa mkono hapo utalia kwa choo, sawa? I'm a father guys, lazima nikuwe responsible, sawa? Na lakini pia mimi na mimi si Mali Safi amewahi enda live akisema hawezi tusi Diana Rose. Guys, when I was away a lot of things happened. Niliona Mali Safi anatusi Diana Rose all of a sudden. Na Oga Obinna, si Oga Obinna, Obidan Vela, Obid something. Obidan Dela. Obidan Dela, well, let me tell you something. Wachana Diana Rose. If you want to live happily on TikTok, wachana Diana Rose. Niliona umeanza kutengenezea Diana Rose videos za sijui baboon ama nini. Diana Rose will frustrate you on this platform. Obidandela, mtu asikudanganye. What, leave Diana Rose too if you want to live happily. Na uenjoy vitu zako. Unaona venye sisi tunakuanga tumemuignore, ignore Diana Rose. Obidandela. He, cheza cheza Diana Rose. Cheza Diana Rose. Cheza Diana Rose. Kama sisi ndio timu sana tunakuanga tumempea. I'm telling you. Niliona umemtengeneza vitu. Somebody is asking who is Kapunye. Tuulize hizi mahost. Uliza kina Malisa, watu, uliza watu wengi. Uliza hata Peter Kioi for example. Wachana na Diana Rose. Niliona Obidandela anaanza kutengenezea Diana Rose video za baboon. Ati sijui kama my love, sijui what what what, sijui Diana Rose what what. Obidandela, if you want to live a good life on this platform, wachana na Diana Rose. As in two, usimind. The best way kudeal na Diana Rose ni kutomind. My friend, wewe hautaamini. Hautaamini. Hata she will frustrate you. Atakufrustrate. Wewe unasema Diana ananga anything to lose. Ananga anything to lose ila tu akiamua kukumind anakuminding mpaka unakuwa frustrated. Sele frustrate Peter Kioi to the core. Akafrustrate Rachel Tuma to the core. Akafrustrate akina sijui nani nani to the core. Akina Nyako to the core. Unutu kwa Diana Rose bwana. If you want to live, muignore vitu tunakuanga tumemuignore. Si ati you fear her, no, ignore her. If you ignore her, life goes on smoothly. Niliona wewe unaanza kumtengenezea mavideo. Ati yo sijui Kapunye what we. Ibro atakuwa anaingia live. Wewe weka volume 1 na uskip. Atakuwa anaingia live mkundu yako inaanza kufanya hivi. Kutetemeka, sikudanganyi. Nakuambia tu akikuaddress unaachana nayo kama sisi. Sisi akikuaddress chukua hiyo audio tengeneza nayo video. Hivyo. Okay? Akikuaddress tengeneza video hata audio na hiyo address yake. As in make her annoyed. Akikuaddress chukua video hiyo ama audio tengeneza nayo audio. Ataacha kukuaddress because ataona kama nakupea views, atawacha. That is what I used to do with her. She stopped addressing me. Hey. Mtu uko bwana. Obidandela wachana Diana Rose. Niliona makosa nikasema hii nitakupigia simu. Wachana Diana Rose. Weri kode kabisa. Ignore Diana Rose. Lakini ukijifanya kimenyi. Bwana ne, she will frustrate you bwana. Na unajua TikTok sasa watu wawili watatu wakiripoti account inaanguka. Hakuna mchango utafanya, hakuna live utafungua. Atakufrustrate tu. Si ati unamuogopa hapana, usimind. Usimind. Guys, watu wako majuu wako na high chances za kuripoti account yako. For example, Diana Rose anaripoti live sasa ianguke. Na wewe huwezi report ianguke. Wacha sasa niwaambie ukweli. Sawa? Diana Rose anaweza report hii live ianguke na wewe huwezi report ianguke. Sasa hiyo ni kitu Obid anajui. Watu wengi hawajui. That is why Diana Rose anapiganga si ile siku alireport Mali Safi 24 hours. Si ni jana alireport live Mali Safi? Ama si jana? Si ni jana? Si ni jana Diana Rose alireport live Mali Safi? Akiwa US ako na high chances za kureport account yako kuliko wewe mwenye uko Kenya. Nyinyi si mnatumangwa endeni mreport account ya fulani na mnaona account yanguki na mnareport because hamuna hiyo chances.
So Obidandela, with whatever you do, wachana na Diana Rose. Utaenda mbali. I'm telling you, mimi nakusaidia. Najua umraya nyofu nyofu. Record this, take it to Obidandela. Wachana na Diana Rose. Utaishi vizuri sana. Usimind, don't mind Diana Rose. Wacha kutusi, nyamaza. Hakutusi, nyamaza. Lakini wewe unaanza kumtengenezea mavideo. Ili wewe. Hautawaenda live. Sina kuambia, sina mimi namwambia ukweli. Na live Diana Rose huwezi report. Diana Rose ako US. Unataka kumreport live yake aje? Hakuna kitu utamfanyia. Si alireport live ya Malisafi jana. Si jana Malisafi live yake ilikuwa suspended. Ama si jana? Yeye huwezi report account yake. There's nothing you can, hakuna kitu simtetei. Mimi naambianga mtu ukweli. With me I say the truth. Kama Kapunya ameshinda kina Githaiga. Sasa wewe ni nini? Mi TikTok mi people choose wrong fight manzi. Wrong fights. Kama kina Githaiga walichoka na yeye. Kama walishinda kina Githaiga. Wachana nayo. Wachana nayo. We don't fear her, but akiamua kukufrustrate hata hautaenda live. Hautaenda live. Okay? Because atakuwa anakureport media kwa hapa. Atakuwa anakureport 24/7. Wacha tu akutusi venye tusinge kina Mwiti, ametusi Collo, ametusi Malisafi, usimind. Ukimpea hiyo attention atafanya kazi yako. Because hawa watu wanajua wananga kazi. Atafanya kazi yako. Moderate up Mwiti. Usimind. Usimind kabisa. Enda live zako, we changa, fanya nini tukuje. Msimind. Don't mind her. If you mind her, Atakuwa na report account yako 24/7. Haya.
Yaje Collo,
Poa.
unaendeleaje? Bedheli long time kabla tupatane.
Tuliko poa.
Ya, kwani uliacha kuuza manguo? Siku hizi kwa idol.
Na tuko na tuliko poa.
Ya, kwani uliacha kuuza manguo? Siku hizi kwa idol.
Na tuko na physical shop. Siuzangi nguo online of late. Waliniroga.
Ai, mbona uliacha kuuza online na zinaendanga online? Physical nini? Kwanza zile trouser uliniuzia mbili na nataka kama hizo. Unaweza pata kama hizo?
The same colors.
Yeah. Kama hizo the same colors. Yeah. Ulikuwa unaongea kuhusu?
Nilikuwa naongea kuhusu
Yeah, ulikuwa unaongea kuhusu chai gani? Unapewa tu daku gani?
Oh, si chai, oh, nani Mwiti?
Nimeingia sasa. Yeah.
Nataka so jana Diana Rose anyway moja.
Yeah.
Mind Diana Rose dawa yake ni kuto mind. You don't
Yes, kumuignore.
hata unamtengeneza Mwiti, hebu ambia wayo mtu ako US
Yeah. Unaona ni ukianza kujibishana na yeye ndo itakuwa mambo mingi hapa TikTok.
ataanza kuripoti account. Unamjua Mwiti, mtu ako US ako na high chances za kuripoti account yako ya
Itakuripoti najua wanapewanga priority mob na TikTok.
eh. Sasa ni umejua
Mimi nilimblock Diana Rose, hawezi anionangi hata ngo.
you either block or unamuignore. The best way to do ni ignorance. Ama yeye akikutaka urecord na hiyo yako.
Yeah.
The way forward.
Exactly.
Lakini ati unataka kurespond.
Hata nilikuwa naongoja kwa watu wafike 1K nikuambia nataka kuoa. Inaonekana siku hizi uko na kuma. Unaona, unajua siku hizi una akili, wachane na watoto wa mili. Nilikuwa nangoja watu wafike 1K nikwambia nataka kukuoa.
Sasa Mwiti, wacha nikwambie.
Wewe siku hizi umekuwa kama mwanamke.
Wacha nikwambie kabla unioe.
Umejaza wivu kama mwanamke siku hizi Collo.
Wacha nyamaza, nyamaza.
To.
Wacha nikomande. Sikiza hapo chini nikwambie Mwiti, this is what I said. Nilisema, wacha niseme hapa ukiwa hapo usikie. People misunderstood me. Sawa sawa. Nilisema vizuri kwamba nikakuja nikawaambia basi I am sorry. Sikuwa nataka kuattack mtu. Mimi nilikuwa nasema tu promises za matanga zinakuanga mingi sana. Hata kuitwa kila pahali mtu ana promise kitu, mtu kitu yenye hawezi fanya. That is what.
mtu kitu yenye hawezi fanya. That is what I said. Don't do nini. Mimi nikasema sio mbaya, we can do, we will all support. But one thing we cannot do, msiwa promise vitu hamtafanya. Sawa sawa. That is what I said. So kama ulipata vibaya, I am sorry. Kama ilikuingia vibaya, I am sorry. But that is what I said and I still repeat what I said and I still say what I said. Thank you. That is what I said. It is very clear. Tumeona matanga mengi what Rachel Tuma was promised heaven and earth. So I think comment section ndio hawakuelewa, wakaanza kunitusi, wanasahau wanaharibu matusi. Mimi ukinitusi naharibu matusi. Mimi mwenyewe huwa najitusi. Jina yangu mimi mwenyewe nilishaharibu. Sawa guys, ni hivyo tu nilisema. Sawa. Kwa leo siku ulikuwa na hamu. Pandisheni Mwiti. Ni hivyo tu. So haikuwa wivu ama haikuwa nini. It was just a very simple statement. Sawa sawa.
Na mimi nataka kukuuliza, ile siku tulikuwa tunakuchangia 300K ukiwa umeshikwa jela, tukikuhurumia, ulikuwa unasema ati hakuna maorphans wengine. Wewe hukukuanga mfungwa, tulikuwa tumekosa wafungwa wengine Kamiti kwa kuwachangia 300K.
Nini? Unajua I'm trying to ignore.
Tukikuchangia 300K ya cash bail utolewe ukiwa umeshikwa bedi. Yeah.
Peter Kioi aliniambia tuache kuongelea hii story because iliisha. I'm trying to ignore this story as much as possible.
No, mimi si ignore kwa sababu mimi kuisha na mimi lazima nikuulize.
Oh, na okay, mimi nishaongea na nikamaliza, so you can give me your comeback for the next time.
Yeah. So no, me I was just asking. Ile time tulikuwa tunakuchangia ulikuwa umeshikwa uko Kamiti. Ulikuwa umewekwa rumande. Ulikuwa umewekwa rumande na
Haya, nilikuwa umekuwa kitu gani?
tulikuwa tumekosa wafungwa wengine wa kuchangia. Next time usituulize swali kama hiyo ati kwani kuna watu wangapi wa kuchangia wenye wamekufiwa?
Ah, so, but anyway.
Hiyo ni swali gani ulikuwa unatuuliza?
Ah, but anyway, I am sorry.
Pia wewe mwenyewe tulikuchangia, kwa hivyo tulia.
I am sorry. I am sorry, guys. I am sorry.
Tulia. Alikuwa tumekosa watu wengine Kamiti.
I am sorry.
Kuna watu wengine Kamiti wengi tungechangia. But anyway, mimi sina bad blood, lakini hao watoto mpende msipende, we na Diana Rose tutawachangia.
Sawa. I am sorry.
Pesa si ya mtu,
Ah, mimi naye nataka wachangie. Mimi au usihitaji Diana Rose.
pesa si ya mtu. Mnashinda kusema ati nini, ati 21, anashinda akisema 21 years old na kwa America.
Mimi na Diana Rose hatuelewanangi. Hatuelewanangi na Diana Rose, usijaribu kutaja Diana Rose.
Collo, nikuulize we Diana Rose, nikuulize wewe Collo Master. Wewe mwenyewe, mimi mwenyewe niko 31, sijaipata kazi. Unataka mtoto wa 21 akatafute wapi kazi?
Wapi? Kama hata kuna mtu wa 40 hajapata kazi ya kwa madebe sana kazi.
Mimi niko 31 na niko tap tap daily. Niko 31 na nimechapa, nimechonga, nimetwanga, nimezunguka kwa maofisi zote, sina kazi. Mnataka yakatoe wapi kazi, atafute kazi? Mnataka kuacha mtoto wa wenyewe wa 21 years old, watu mnamwambia ati ni mtu ni adult. Adult wapi? Ule si adult, that is a kid.
Niko sawa.
That is a kid mwenye amekuwa na responsibility sasa ya sister yake. Mnashinda mkisema ati babake mzungu ako Amerika.
So
Mnajuaje atamchukua?
mimi yangu ilikuwa tu statement na nilisa apologize na iliisha. Guys, I'm sorry if I by any chance made a wrong statement. I'm sorry.
Yeah, no, mimi najibu Diana Rose nakuuliza mko sure huyo mtoto wa nani, huyo baba nani atachukua nani? Mko sure juu babake ni Mgermany, atakuwa na lifestyle mzuri. Pengine babake atakuwa na mabibi huko. Now this is a 21 year old mwenye ako na responsibility sasa ya kukua baba kwa baba wa familia. Usisahau Milly alikuanga na mabrother na sister mdogo. Brother ya Milly hata ni mdogo kushinda mtoto wake. Kushinda huyu mtoto wake, huyu mwingine nini? Brother na sister ya Milly ni wadogo. Sasa ako na three people anafaa kulea. Mnataka nani aende wapi? Mnataka achangiwe na nani? Sisi tutamchangia, sisi ndo tutamchangia. Mimi acha nikwambie, mimi hata nitamchangia. Kwanza hata nilituma 10K jana. Wanunue hiyo shamba wajenge.
Yeah, watu wamsaidie. We are there to help. Mimi statement yangu ndio watu hawakuelewa.
Wanunue shamba wajenge. Kwa nini wasijenge?
But si hata sana I will slap you. Si hata mimi ile siku kwa mchango nilikuwa nikasupport mimi na Don na Chicha na kadhalika. So guys, I support everything.
Yeah.
Statement yangu ndio hamkuelewa. I'm sorry guys. Okay, msinimeze. I am sorry.
Yeah.
I'm sorry.
Lakini kuchanga tutachanga. Hata wewe acha nikwambie Collo, unaona nini, hata tunakupenda. Unaona ukipata hata msee ukipata shida yoyote Collo, tutakuchangia pia wewe. Imagine tutakuchangia. Tunakupenda hapa TikTok ni tunapendana sisi wote. Wewe tutakuchangia mpaka tu ushangae.
Hata ukipata shida yoyote sasa useme ati ninafungiwa nyumba Collo.
Lakini shida ya Diana Rose sijui inakuanga ni. Unajua anaingilianga tu. Si alikuwa ametoka TikTok by the way.
Sasa nyinyi mnataka mnashinda mnasema ati tunachangia an adult. Ule that is not an adult. 21 years old hata hajui ni nini anafanya. Acha nikwambie
Kwani hebu acha nikuulize. Kwani tukichangia, guys, why are you calling that child adult while tulichangia mtu wako na bwana 1 million usiku moja?
Si ndio? Imagine.
Si tulichangia sijui tata ya nini hapo usiku moja 1 million.
Tulichangia na usiku moja na akona bwanake na alirudia bwanake na hata kuwa amekifua.
Wakarudiana the following day. Si walirudiana the following day.
Si ndio? Si ndio? Achana na huyo mtoto, achana na huyo kijana achangiwe.
Lakini TikTok kuna pesa. Hii TikTok kuna pesa bwana.
Huyo kijana ako sawa.
Hii million the same night.
Na alirudia bwanake, usisahau kukakuwa na kesi.
The following day. Walirudiananga the following day.
Yeah, imagine, imagine. Alafu mnakuja kupiga kijana ni vita.
Na Miskara aliendanga wapi? Miskara aliendanga wapi?
Nani huyo tata?
Miskara.
Video zangu. Diana Rose amechukuliwa mtoto. Ana mtoto. Oli otya ndi bulungi. Diana
Nimehang makuzo.
Baby, how?
Jezi ziko guys.
Enda kwa shule. Ukujie.
Sasa mbona nimesema online nimefungua duka. Kile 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 kai. Kila. Bring it here. Give it to me. Oh. Haya, na hang sasa. Bado na hang. Huh? Yeah, so guys, that is it. Kuna nataka manguo ziko guys. Namba yangu inakuwa kwa bio. Wale watu wananunua nguo zote. Okay. I have a friend coming to the US, Australia, US na Australia. Okay. So I have a friend of mine coming to US on the 21st of this month. Mwingine anakuja 27 na mwingine anakuja date 3rd. So if you need any items, you talk to me. She charges very cheap kubeba hizo nini. Sawa, kubeba hizo nguo. I don't know how they manage because amekuwa akienda often for I don't know. Sawa. So mtaona venye mtafanya. But nguo ziko, wale wanataka hoodies, hoodies ziko, wale wanataka Kenya uniform venye siku hizi are more available there than here. Si mnajua? Huko online walianza kusema oh Ken Mui nini nini nini, nikasema oh nyinyi mnapingana na puagu. Mnapingana na puaguzi. So I guys, let me tell you, let me say this here. Mtu akifikiria ati wanaenda kuziba mtu yenye wewe unachotaka maji, unachimba mto yako. Sawa? Mtu akifikiria yeye ni mjanja, unachimba mto yako. Ukichimba mto yako, sasa si watashindwa, kwani huyu jamaa siku hizi anachota. Switch off very fast. Switch off. Puga. Nitakuonga.
Give it to me. Pe. Wewe, uye, give it to me. Cheki how hivi kitu ananifanyia. Nipe. Love you. Love you son, okay? What? Shika calculator upige hesabu ya maisha yako. Shika. Piga hesabu ya maisha yako. Utaki. Sawa. Ah, shika bwana, enda ulie nayo huko. Aya, sawa guys. So that is it. Nataka kwenda, kuna safari nyingine nataka kwenda. Okay.